Salaam.
Wenyeviti 91 wa serikali za mitaa katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu wametoa tamko la kugoma kusimamia karatasi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wao. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari wamesema kuwa wao ni kiungo kikubwa baina ya wananchi na serikali, lakini hawathaminiwi, hivyo wameamua kukaa kando dhidi ya usimamiaji wa shughuli za maendeleo mpaka hapo halmashauri itakapoona inafaa kuwalipa fedha hizo.
Maazimio ambayo tumefikia sisi kama wenye viti, hatutashiriki shughuli zozote za usimamizi wa maendeleo ya kiserikali. La pili, tunataka Rais Magufuli aelewe tangu 2014 hakuna asilimia 20 iliyoenda kwenye mtaa. Ziko wapi? Tumenyanyasika sana. Sisi tunataka haki yetu ili tusimamie maendeleo. Wanatuandaa kuwa maskini wa kesho, kwa sababu hata karatasi hatuna za kuandikia. Unaenda kununua kwako, unauza kuku ili uende ukanunue nini? Ukanunue kitendea kazi.
Kwa serikali wanapopata uzuru kwamba labda kuna mchango, wanatuita wenye viti, ninyi ndo watu muhimu, lakini bado tunapoenda kuhitaji haki zetu hatupewi. Ofisi zetu mpaka leo tunaambiwa kwamba ondokeni, hatuna ofisi. Unaona yale mapango ambayo tumepangisha tunaambiwa ondokeni. Tunachotaka, mwandishi wa habari, hizi haki ziende kwa Watanzania wote.
Hatuwezi kuongozwa kama maboya sisi wenye viti. Kwa hiyo wanaohusika wasikie habari hii. Nchi nzima tumegoma sisi wenye viti wa halmashauri ya mji kata 10.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Oscar Humbe amekiri kuwepo kwa madai hayo, hivyo amewasihi wenye viti hao kutogoma kufanya kazi, bali wawe na uvumilivu wakati wa madai yao yanashughulikiwa.
Si jambo jema sana kwa kiongozi wa umma kugoma katika nchi hii. Hakuna utaratibu huo wa kugoma hata kama ni madai. Kwa hiyo niombe tu tuwe wavumilivu, mikakati ipo.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.
Haki zetu tunataka.